Ufukara, ninakataa kwa jina la Yesu kila giza linalonifunika katika ulimwengu wa roho, ili utajiri wangu usionekane. Hebu niambie hilo giza, giza la umaskini, giza la umaskini, giza la ufukara, giza la ufukara, kila giza linalokufunika katika ulimwengu wa roho, ninatamka katika ulimwengu wa roho, ninatamka hilo giza liachie, hilo giza liachie, hilo giza liachie. Ninatamka katika ulimwengu wa roho lile giza linalofunika uchumi wako katika jina la Yesu, ninatamka kwa mamlaka ya neno lile lile katika ulimwengu wa roho. Yesu Kristo alitufanya kuwa wafalme, watawala na wamiliki wa ulimwengu huu katika jina la Yesu Kristo. Ewe giza unayefunika utajiri wa kanisa, ewe giza unayefunika utajiri wa kanisa, ewe giza, ninakutamkia mchana wa leo, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. I'm against you devil, I'm against you demons, I'm against you darkness. All the power of the darkness, you are defeated. Oh, you are defeated, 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 you are defeated. Umeshindwa. Ewe giza, umeshindwa kwa jina la Yesu. Ewe giza unayefunika ibada yetu, ewe giza unayefunika ibada yetu, hebu omba, omba, omba kidogo, omba kidogo kwenye eneo la ukuhani. Umekuwa umetajirika, lakini muda wa kumtumikia Mungu hauna, hauna muda wa kumtumikia Mungu, hauna muda wa ibada, hauna muda wa kutambika kwenye madhabahu ya mbinguni. Katika jina la Yesu, wapagani wa dunia hii, wachaga wa dunia hii wanatambika na ng'ombe, wanatambika na ng'ombe, wanatambika na ndafu, wanatambika na pombe, wanatambika kwa gharama kubwa. Wewe ukifanikiwa inakuwa kwako taabu. Kwa nini? Kwa sababu giza limefunika ukuhani wako. Ninatamka mchana wa leo katika ulimwengu wa roho, kila giza linalofunika utumishi wetu wa ibada madhabahuni pa Bwana, kila dhambi inayotuzinga kwa wepesi, kila giza linaloleta dhambi, dhambi ya kila namna, dhambi ya umaskini, dhambi ya ufukara, dhambi ya laana yoyote, kila giza linaloleta dhambi, dhambi ya laana, dhambi ya umalaya, uzinzi, uasherati, kila giza linalokuja na uzinzi, giza linalokuja na tamaa, giza linalokuja na zinaa, giza la uasherati, ili kutunyang'anya umiliki wetu, katika jina la Yesu, katika ulimwengu wa roho, iko damu ya Yesu itakasayo, iponyayo, inenayo, iondoayo hilo giza. Rabakanda ramaseta dekaparando bosetaya yakaramamama. Omba, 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 omba. Hilo giza, hilo giza, giza la ufukara, tamaa mbaya za mwili. Ukifanikiwa uzinzi unakusonga, ukifanikiwa tamaa zinainuka. Hilo giza liondoke in the name of Jesus. Rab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 a. Sijasikia watu wakiomba, sijasikia watu wakiomba. In the name of Jesus, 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 in the name of Jesus. Ni wakati wa kanisa kutawala. Rakaparanda Masaya. In the name of Jesus. Rakanda Masobayanda. Rakapapa Sekaranda Mase. Yakaparanda Masera. Yakaparanda Masera Mos. Yatamayando. Hebu tumwombee huyu mtumishi wa Bwana. Tumzunguke. Rakaparanda Masa. Ranta Pasaya. Ninakuona ukiwa nje ya mipaka ya nchi hii. Robert, ninakuona ukiwa nje ya mipaka ya nchi hii. Ninawaona watu wa Mungu waliojipanga kukusaidia. Ninaona watu wa Mungu waliopangwa na Bwana. Maombi yako ya muda mrefu sio bure. Ninaona Mungu akiwainua watu kutoka nchi ya mbali. Naona Mungu akiinua watu kutoka nchi ya mbali. Maombi yako yamejaa. Maombi Yako yamefurika, maombi yako yamefurika, maombi yako yamefurika. Oh, maombi yako sio bure, maombi yako sio bure, dua yako sio bure, kufunga kwako sio bure. Ili karama shanta, ninaona watu katika ulimwengu mwingine. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Bwana, kwa neno lile la Ufunuo mlango ule wa 5 na mstari wa 8 ya kwamba tazama, yeye Kristo Yesu alipochinjwa alituinua akatufanya wafalme na akatufanya makuhani. Bwana, Robert Masasi ni mfalme na ni kuhani, ni mfalme na ni kuhani, ni mfalme na ni kuhani, ni mfalme na ni kuhani. Ninatangaza kwenye ulimwengu wa roho, mahali popote alipokwama, lolote lilokwamisha ufalme wake, lolote lilokwamisha, lolote lilokwamisha, kwa maombi haya ya makuhani katika jina la Yesu, mchana wa leo ninavunja lile lango lililokuwa limezuia, ninavunja ile laana, iwe ni ya wazazi, iwe ni ya ukaidi, iwe ni ya ukaidi, iwe ni ya ujinga, ninaivunja hiyo nira katika jina la Yesu. Ninatangaza tena, Robert ni mfalme na ni kuhani katika jina la Yesu Kristo. Bwana, achilia maarifa yako, achilia akili, achilia ujuzi juu ya mtumishi wako, neema yako ikamsaidie Bwana. Usimfiche akili zako, usimfiche maarifa yako, usimfiche maarifa yako. Fundishe Mungu wa milele maarifa yako Bwana, a divine knowledge of the Holy Ghost in the name of Jesus.